Hata Mwenyezi Mungu hakupenda katika Qur'ani kutaja neno talaka mara kwa mara. Solution ya mwisho ile, ukiambiwa sema na mke wako, mpe mawaidha, muhame kitandani, mpige kidogo, pigo ambalo haliumizi, lete watu wake na wako, yani zile marahil za alipo mwisho Mwenyezi Mungu akasema wa in yatafarraqa yughnillahu kullam min sa'ati, ikiwa watafarikiana. Hakutaka kusema wa in yatatallaqa, hakutaka kusema kilima cha talaka, kwa sababu shabahuha rahib, shabahuha rahib. Kwa ajili hiyo wasema akaniacha mie, baada ya nikaenda nikaolewa na mume mwingine. Umu Zar'i akaenda akaolewa na mume mwingine. Anasema huyu mume mwingine naye alinipa mapenzi makubwa, akanipa mali yake, anaonyesha naye alikuwa na uwezo, akanipa kila kitu, lakini anasema wallahi lau angenipa mali yake yote haitofikia hata kijiko, chombo kidogo alichokuwa ananipa Abu Zar'i. Yani bado mapenzi yake yako wapi? Kwa mume wa kwanza, yako kule, kwa sababu yule alikuwa kuna baadhi ya mambo ya extra anayafanya. Sasa tizama, mwanamke anapokuwa ameolewa na mume mwingine zamani, alafu ukaja ukamuoa wewe, alafu ukashindwa kufikia level ya yule mume wa kwanza, inakuwa tabu, inakuwa tabu sana. Maana yeye kama alikuwa akipewa 205,000, wewe unampa 40,000, inakuwa mashaka makubwa. Anatamani kurudi kule akapate pesa nyingi na mengine mengi. Lakini kitu cha msingi nimesema sio pesa, sio mali, sio majumba, sio kitu cha msingi ni hanan, alhubbu walhanan, mapenzi na utulivu. Naam, lakini anapokuwa analalamika siku zote na anakushabihisha na mumewe wa mwanzo, mie fulani alikuwa hanifanyii hivyo, nimekuwaje wewe unanifanyia mambo kama haya? Wapo wanawake aina hiyo, na wametajwa katika vitabu vya fiqh. Kuna wanawake zaidi ya 10 wametajwa. Al-ahira, mwanamke aina hiyo usije ukamuoa. Al-ahira, al-ahira ni mwanamke gani? Anasema akisikia vidole hivi vinalia anajua anaitwa yeye. Yani la taruddu yada lamis, haurudishi mkono atakayemkamata. Mtu akimkamata hapa tu anamwambia njoo hapa mbele basi nikuone, twende. La taruddu yada lamis, al-ahira. Al-mukhtalia, sifa ya huyu al-mukhtalia. Mukhtalia ni mwanamke gani? Maanake kila mara anataka kujiengua, anakuambia wewe ulinioa, lakini naweza kukurudishia mahari yako yote, nataka talaka yangu mimi. Unaringa na hizo 500,000 zako ulizotoa, nitakurudishia mwenyewe, nitakulipa pesa zako, niache mimi. Ndio nani anaitwa al-mukhtalia, mwenye kujingoa kila siku na anataka kujiengua, anajivua gamba. La haula wala quwwata illa billah. Al-mukhtalia, mwenye kujiengua. Kisha mwingine anaitwa nani? Annashiz. Annashiz ni yule ambaye hasikilizi amri ya mumewe batatan. Usitoke, nakwambia ndo wa kwanza nitakayetoka. Usifanye, usema nitafanya. Nashiz hana taa ya mume. Nashiz, maisha kama hayo inakuwa ni jahannam katika nyumba. Anasema mwingine anaitwa nani? Albarraq. Albarraq ni mwanamke mrembo ambaye anashughulika na uso wake tu kila wakati, 24 hours. Anaenda kununua manukato haya, mafuta haya, krimu ile. Hakuna krimu mpya iliyotoka katika mtaa ila anaijua. Anajichubua kama uso wake hajaridhika nao, anatafuta mikorogo, uzuri anautafuta kwenye makopo. Akikaa kwenye kioo habanduki. Pengine mume ana njaa, ataambia akapike mwenyewe. Kwa sababu gani? Akitoka uso unamemetuka, unang'ara. Ndio anaitwa nani? Albarraq. Maanake anang'ara, lakini hana shughuli nyingine ya kushughulika, anashughulikia fesi yake tu. Mwingine wanamuita al-annana. Al-annana ni mwanamke ambaye kila wakati anaumwa. Ukigonga mlango, leo kiuno kinauma, leo kichwa kinauma, leo jicho linauma. Mwaka mzima kataja maradhi mara hazihesabiki.
Na mara nyingi ukisikia hivyo basi ndo mwanamke mvivu alivyo, hapiki, na mara nyingine hata mwenyewe kukoga ni taabu, hakogi. Inakuwa anaitwa nani? Nani anaitwa tumesema? Al-annana kwa alifu. Al-annana, al-annana kathiratul anin, yani kila saa anaugua, anaugua kila mara anaumwa yeye. Basi njoo mke wangu tulale. Ah, leo usiniguse, leo naumwa. Leo kila siku anaumwa. Na mwingine anaitwa Alhanana, huyu kwa he. Alhanana ni yule ambaye sasa anakutajia historia yake na mumewe wa zamani. Mie fulani mie ilikuwa akitoka akirudi laki, akienda zawadi chemkem, akienda kadha, anakutajia, maana akakuona wewe hufanyi. Sasa na wewe kama martaba yako sio ile, ndio maskini unatoka. Oh, na mimi leo itabidi nipeleke laki nipate kusifiwa, na mimi itabidi nipeleke hiki, na mimi na wewe pengine huna uwezo, na uwezo unatofautiana. Alhanana hiya allati tahinnu ila zawjiha alawwal, ni yule ambaye bado anamtaja taja mumewe wa zamani, basi sirudi huko. Alhanana, alanana. Alafu kuna almannana. Almannana ni mwanamke ambaye msimbulifu, na hawa ni wale wana pesa, wana kazi, wana pesa nzuri. Sasa mara nyingine wanawaendesha wao wanaume. Sasa kitu kidogo tu ukimkera, kwamba wewe mwenyewe nakulisha mie, toka kwenye nyumba yangu, toka kwenye shughuli yangu, toka kwenye business yangu, niachie ufunguo wangu. Manake yeye ndo uwezo wote anao yeye. Almanana, mwanamume huyu hana shukrani, kumlisha namlisha mie, kila kitu namvisha mie, nikufanye nini? Bora nikuache mie basi, kwa sababu talaka mimi ndo mwenye kuandika. We mwanamume wewe, ningekulisha mie. Almanana. Maisha ya mke na mume ni kushirikiana, kushirikiana. Kama wewe mwenzako hana uwezo, msaidie, mstiri wewe, na Mwenyezi Mungu anakustiri siku ya Kiyama. Mtume anasema man satara akhahu musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, mwenye kumstiri ndugu yake Muislamu, Mungu atamstiri na yeye kesho akhira. Kwa hiyo al-annana wal-hanana wal-mannana. Mwingine anaitwa al-haddaqa. Al-haddaqa ni yule ambaye akikiona kitu anakitaka, huyo usipite naye madukani, tena maduka makubwa makubwa ya masonara yakimbie. Sasa mwaka mmoja tulikwenda haji, basi haji mmoja, unajua haji kuna maduka mengi pale Madina, maduka ya dhahabu yamejaa. Akamwambia hapa simleti mke wangu na sipiti naye kabisa, natafuta njia ya kupita huko, kwa sababu anajua akipita pale mambo yameharibika. Kwa sababu nani? Alhaddaqa, akikiona kitu anakitaka. Na mara nyingine aljuyubu min alfulusi khawiya wama adraka ma hiya narun hamia, hakuna kitu. Sasa atakupeleka mahala pabaya. Alhaddaqa. Alafu mwingine anaitwa ashaddaqa. Ashaddaqa, ashaddaqa ni yule ambaye akisema anasema kwa mapozi, domo linajaa wakati hakuna kitu ndani ya mdomo. Mdomo anabebedua, anapeleka juu na chini, huyo anaitwa nani? Ashaddaqa. Hawa wote ni wanawake wapo, na pia wanaume. Juzi alikuja mama mmoja ofisini kwangu akasema, sisi kila keseti yako tunayosikia unawasema wanawake tu, unawasema wanawake tu. Ina maana hakuna mawaidha ya wanaume wanaokuwa na wao wana sifa hizi na wanawake, kwa sababu wanawake ndo watu bora kuliko wanaume. Mwanamke ana daraja ngapi? Tatu. Man ahaqu nnasi bihusni sahabati qala ummuk. Mtume kamwambia mama, mama, mama. Kwa hiyo al-ummu madrasa in a'adadtaha a'adadta sha'ban tayyib al-a'raq. Mama ndo chuo, akiwa sawa mama kila kitu kinakuwa sawa. Nimesema hapa, behind every successful man there is a woman. Nyuma ya kila mtu aliofaulu yupo mwanamke. Sisi kufaulu kwetu kwa ajili yao. Ndio nimesema yule bwana aliulizwa, umefika fikaje hapa? Anasema alfadlu kullu alfadli yaudu ila zawjati. Baada ya muda yule mtu akaharibikiwa, akawa hana mbele wala hana nyuma, akaja akaulizwa tena, umefika fikaje huko?
Sasa hivi, zamani ulikuwa hapa, sasa hivi umerudi chini, imekuwaje? Asema al-la'na, kullu la'na taudu ila zawjati, laana zote zinarudi kwa mke wangu. Na hapa nilifika kwake yeye na hapa yeye vile vile. Naam. Basi tumuombe Mungu atupe wake bora, atupe, atujalie ni wenye kupata maisha mazuri ya saada fi dunya wal akhirah. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'at al-ijaba an tuyassira alayna umurana umura ad-dunya wal akhirah waqdi jami'a hajatina. Allahumma astur awratina wa amin rawatina waghfir dhunubana wa tawalla umurana wa hassin khalasana. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. وصلى الله على سيدنا محمد.